Karibu katika wasaa mwingine wa Zulia Jekundu la VOA Swahili, tukiingia ndani ya Hollywood kuangalia yale yanayoendelea huko. Ni masuala ya michezo, fasheni, filamu na mengi mengineyo. Mimi ni Mkamiti Kibayasi. Kwanza pata dondoo za zile niliyokuandalia siku hii ya leo. Ati nini? Filamu ya Disney kuwa na mwigizaji kama shoga. Melania Trump atesa na vazi la Michael Kors. Barbra Streisand aongeza uzito. Karrueche Tran na Chris Brown uso kwa uso mahakamani. Nicki Minaj ajikumbusha na zilipendwa katika Paris Fashion Week. Macelebrity watumia Snapchat kukubali tuzo za iHeartRadio. Pia nitakupeleka tena Ouagadougou na kujua undani halisi wa Alpha Blondy na mastaa wengine wa Kiafrika. Katika filamu ya mwaka 1991 Beauty and the Beast, LeFou alicheza kama shoga wa kwanza kuwahi kutokea katika filamu hiyo ya Disney. Lakini uzinduzi wa filamu mpya uliofanyika mwezi huu kote Marekani, waandishi wa Disney waliongeza majonjo ya mahusiano ya mapenzi kwenye kipengele cha LeFou. LeFou alijikuta akiwa amechanganyikiwa iwapo yupo kwenye penzi la ukweli na bosi wake au la, ingawa Disney bado haijatoa maelezo kuhusu matokeo ya mwisho ya uhusiano wa LeFou na Gaston. Mtazamo wa uigizaji wa LeFou na Gaston umevunja rekodi kwenye internet. Vazi la Melania Trump kwenye usiku wa kwanza mumewe akilihutubia taifa la Marekani limeangaliwa kwa makini mno. Suti hiyo nyeusi ya First Lady ilikuwa ya dola 10,000 kutoka Michael Kors na ilimtoa vyema kweli kweli. Kwa upande mwingine, wabunge wa Democrat wanawake wao walivaa nguo nyeupe kuunga mkono haki za wanawake. Wakati huo huo basi, mwigizaji na mwimbaji anajulikana sana, huyu anaitwa Barbra Streisand, amekuwa akipata taabu kuingia katika magauni yake. Streisand ambaye wakati mmoja alisema ataondoka Marekani iwapo Donald Trump atachaguliwa kuwa rais wa Marekani, lakini bado yupo hapa nchini, na majuzi hivi ametweet Rais Donald Trump anamfanya aongezeke uzito wake. Anasema anaanza siku yake kwa kula vyakula vya maji tu, lakini baada ya habari za asubuhi zinazomhusu Trump anaanza kula pancakes kwa wingi mno. Ujumbe wake umepata zaidi ya likes 20,000 na kurudiwa kwenye Twitter mara 4,000. Chris Brown na mpenzi wake wa zamani, ninamzungumzia Karrueche Tran, uso kwa uso mahakamani. Kwa mujibu wa TMZ, bibie aliwasilisha kesi akiomba mahakama iruhusu amri ya kudumu kwamba Chris akae mbali na bibie huyo. Hii yote ni kutokana na madai ya Karrueche kwamba Chris aliwaambia watu kwamba ati atamuua Karrueche na kama haitoshi pia atamfyatulia risasi. Mtazamaji wangu, kama unakumbuka vyema, kwenye tuzo za MTV 1999 Lil Kim alionyesha ziwa lake la kushoto akiwa kavalia nguo ya rangi ya zambarau, na miaka 18 baadaye basi Nicki Minaj alitoa heshima ya muonekano wa Lil Kim kwenye Paris Fashion Week PFW. Kwa mujibu wa NME, Minaj alivaa miwani ya rangi ya zambarau, Kiatu cha mchuchumio na nguo yenye staili ya bega moja wazi ikionyesha ziwa au titi la Minaj kama ambavyo Lil Kim alivyofanya. Kwenye mtandao wa Instagram, Minaj alituma picha 4 za muonekano wake huko PFW na kupata likes nyingi sana zaidi ya milioni 2.5. iHeart imeungana na Snapchat kutangaza washindi wa tuzo za iHeart Radio Music 2017 kupitia picha na video za wasanii Rihanna, Zayn Malik, The Chainsmokers, Chance the Rapper, Green Day na wengine wengi walikubali tuzo zao kwa kupitia app hiyo ambayo ilitangazwa moja kwa moja kwenye TV ya TBS, TNT na True TV huko Los Angeles. Macelebrity wafuatao walivalia nguo za kipekee kwenye show ya tuzo za iHeart Radio mwaka huu wa 2017, na macelebrity wengine waliangukia pia kimavazi kwenye tuzo hizo za iHeart Radio. Kampuni ya mavazi Nike hivi majuzi imetoa nguo mpya za michezo majira ya spring kwa wanawake wenye maumbo makubwa zinazopatikana katika rangi mbalimbali, size 1X hadi size 3X. Picha ya Rihanna imetanda kwenye ukurasa wa mbele wa jarida la Pepa toleo la mwezi huu. Jarida hilo kutoka New York limetoka na toleo la Breaking the Rules ikiambatanishwa na picha kadha wa kadha za Rihanna akienda kufanya manunuzi ya vyakula, huku basi bibie huyo akiwa amevaa nguo za kipekee pamoja na mitindo ya nywele ya aina ya kipekee. Unamfahamu Rihanna jinsi alivyo, ni mengi ya kuelezea hapo, lakini ni vyema ukajionea kwa macho yako mwenyewe mitindo ya kipekee ya nywele na mavazi ya Rihanna, ukipenda mwite Riri. Sasa basi tuangalie macelebrity wanaoadhimisha siku zao za kuzaliwa mwezi huu. Eva Mendes ni mwigizaji filamu, mwanamitindo na mfanya biashara. Shaquille O'Neal ni mstaafu katika mpira wa kikapu Marekani. Hivi sasa ni mchambuzi kwenye program ya TV iitwayo Inside the NBA. Boris Kodjoe ni mwigizaji filamu, anafahamika kwa umahiri wake kwenye filamu Brown Sugar na kwenye tamthilia ya Soul Food. Bow Wow, yeye ni mwigizaji, rapa na mwongozaji kipindi cha televisheni. Robin Thicke ni mwimbaji muziki, mwandishi wa nyimbo na mzalishaji wa masuala ya muziki. Timbaland, huyu ni mwimbaji muziki, mwandishi wa masuala ya muziki, rapa, DJ na pia mzalishaji wa masuala ya muziki. Mkongwe wa miondoko ya reggae Alpha Blondy alizungumza na Roger Muntu RM kuhusu namna muziki wake ulivyobadilika katika miaka kadhaa wakati aliposhiriki tamasha la FESPACO huko Burkina Faso.
You can see we're still here in Ouagadougou, Burkina Faso, and today we came to the 18e Marché International du Cinéma et de la Télévision. This is a market pretty much where all the people who are involved in cinema and television in Ouagadougou, when they're here throughout the whole weeks of FESPACO, the Pan-African Film and Television Festival, they come here to mingle and share their product and share and meet and network. While we're still in Ouagadougou, we also had the opportunity to meet one of the mega reggae star, African reggae star, and I'm sure, Vince, you remember this man, Alpha Blondy, who was so, so kind to give us this interview.
Alpha Blondy, your career has changed from this revolutionary, this hardcore reggae man today to a peaceful artist who's preaching people in Africa and around the world to have more peace, more sympathy, more love toward the others. Can you tell us here today that your music actually changed dramatically because of your age, because of the time, or the situation that you're in?
No, because of God.
Because of God.
Love. Okay?
Yeah.
The bottom line in this creation is love. God is a God of love. Okay, I'm not perfect. Okay, so I cannot expect you to be perfect. You have your qualities, you have your defaults.
Right. Right.
So am I.
Right.
So we have to deal with each other, accept each other, correct each other, okay?
Right.
But we have this life to live together.
Right.
You see what I mean?
Mm.
Okay, and I think that when you grow up spiritually, you start to see things differently.
Right. Right. Right.
I don't want to just point my finger, okay, judging and criticizing.
Mm-hmm. Right. Right.
What can I do to help? What can I do to improve myself?
Improve yourself. Right.
Okay, besides criticizing somebody, maybe I have to clean my own doorstep, maybe.
Right.
So my vision, I love God and I love human being. Okay, that's the most mysterious thing in the universe, the human being. I don't want to tell you the secret, okay?
Right.
I want you to discover, okay?
To listen to it. Right.
It's still very militant, okay?
Right.
Talk about political brouhaha, talking about cigarette smoking, quitting
Right. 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 Mm-hmm.
cigarette smoking, talking about in Madingo, okay? They don't want to African to unite.
You tell us about VOA, because you grew up with VOA, Voice of America. What does that represent for you?
The Voice of America is also the voice of Africa, okay? Because my generation, we grew up listening to, I told you, George Collinet, Roger Guifoli, and it was Maxi Vum Vum.
Mm-hmm. And now me.
And now you, for my children, children. You see what I mean? But it's very important.
Right.
It's a umbilical cord between America and Africa.
Yes, that continues. Right.
It's very important.
Right, right.
There will be generation when you and you when you will be my age, okay?
Exactly. Right.
Generation will meet you and say, hey, it's you, okay, Roger, okay?
Exactly. Exactly. Right, right.
We will listen to you.
Listen to you when we were little.
Okay, this is, you know what?
Exactly. Right.
It's a cycle, okay?
It's a cycle. Definitely a cycle.
You're doing your share that God wants you to do.
Right. Right.
And maybe after that, you might become director of a TV station.
Who knows?
Yeah, because it's your roadmap, okay, that God gave you, okay?
Exactly. Thank you. That's right.
Sasa basi, mtazamaji wa ZA, ninakupeleka tena Ouagadougou, Burkina Faso, kulikofanyika tamasha la filamu Afrika FESPACO. Mtangazaji mwenzangu wa VOA katika masuala ya muziki na burudani ni Roger Muntu RM. Alizungumza na mwigizaji filamu kutoka Cameroon anaitwa Marie Philomena Nga kuhusu filamu yake Il a Raison de Dieu. Kwa sasa Marie anaishi Ufaransa na ameshinda filamu kadhaa ambazo zimeonyeshwa kwenye tamasha hilo la FESPACO na pia zinaonyeshwa kwenye majengo ya filamu kote Ufaransa na bara la Afrika.
Et nous avons aujourd'hui ici sur ce plateau au FESPACO l'actrice Marie-Philomène Nga. Elle est d'origine camerounaise, elle habite en France. FESPACO, qu'est-ce que Marie-Philomène Nga fait ici au FESPACO 2017?
Ben voilà, je suis là, je suis très heureuse et fière de représenter notre film Il a déjà tes yeux. C'est un film de Lucien Jean-Baptiste, qui est le réalisateur de La Première Étoile et qui va faire d'ailleurs bientôt la Deuxième Étoile. Donc je suis là pour représenter ce film qui s'appelle Il a déjà tes yeux, avec Aïssa Maïga, qui sera là ce soir aussi et qui est à Ouaga.
En tout cas, il ne peut pas s'appeler Lamine. J'aurais dû faire une blanquette.
C'est un film qui est, ce qui est assez particulier, ce qui me plaît, c'est parce qu'il est au cinéma en ce moment en France. Il est sorti, oh oui, il est sorti depuis le 18 janvier, il fait un buzz, il a dépassé à 1,5 million déjà, et qu'on
Déjà en France en ce moment.
Faut que je vous dise quelque chose.
puisse le voir aussi en Afrique en même temps.
C'est à propos du bébé. Ils t'ont donné un qui était malade.
Mais non, non.
Mais tu vois, Ousmane, j'avais raison de m'inquiéter.
Ah non, non, maman, le bébé va très très bien.
Mais c'est quoi alors? Ils t'ont donné un Congolais? Mais je t'avais dit pas de Congolais.
Bah non, enfin...
Avec les Congolais, c'est toujours un problème, n'est-ce pas, Ousmane?
J'ai jamais dit qu'il était congolais.
Ma chérie.
Ni namna gani Chris Brown atamaliza tatizo alilonalo hivi sasa na Karrueche Tran? Hebu basi tuandikie maoni yako kupitia mtandao unaoona hapo mbele yako. Ninakushukuru kwa kuangalia Zulia Jekundu la VOA Swahili. Ulikuwa nami Mkamiti Kibayasi. Tukutane tena juma lijalo. Hivi sasa ninakutakia wikendi njema popote pale unaponiangalia.